Na Dodoma nilipita kuwasalimia na nimeshakagua pale, nimeelekeza ndani ya muda uliopangwa soko hili likamilike. Ndani ya muda uliopangwa soko hili likamilike. Na kwa sababu hapa mara kwa mara nilikuwa nakuja natembea kwa mguu hapa, nitaendelea kukagua, nitafuatilia, nitaendelea kulifuatilia. Na wenzetu wa jiji, ili soko jipya limejengwa na vizimba vingi zaidi, takriban mara mbili ya ilivyokuwa. Sitarajii baada ya soko kukamilika anyang'anywe nafasi mtu aliyekuwepo kwenye soko hili hapa. Watu wa kwanza ni hawa hawa waliokuwepo hapa, kwa sababu nilipita na juzi soko lingine pale. Moja ya kakichaka karushwa ni kutaka kuleta mtu mpya, kumuondoa, kumtafutia kosa aliyekuwepo, ulete mpya ili upate cha juu. Sasa waliokuwepo hapa wa kwanza wapewe, alafu na maeneo mengine mengi, kwa sababu takriban vizimba 862 vinaongezeka kwenye eneo letu hili hapa jipya, ndio wapewe na wengine ambao mmekuwa mkishirikiana nao. Na la mwisho, tunatengeneza soko, tunaweka miundombinu yote humu na utaratibu ambao tumekubaliana. Tunatarajia wenzetu wa jiji, na nimefurahia mkurugenzi yupo hapa, waambie watu wako wa jiji lazima waheshimu biashara za watu. Biashara ni mitaji, ni maisha. Usilete ubosi kwenye mtaji wa mwenzako. Haujajua mtu mtaji kahangaika nao namna gani. Juzi nilipita pale nikakuta bidhaa ya kijana wamechukua sijui tangu lini. Nashukuru mkuu wa mkoa umesimamia toroli lake na bidhaa yake ya thamani ya 400,000 imerudishwa. Walitaka wagawane, nilisema ikikosekana hilo wale waliochukua wote wakamatwe na wakamatwe na washtakiwe kama wezi wengine. Uweze ukapewa nafasi ya serikali ndio ukawa na mamlaka ya kuharibu mitaji ya watu, biashara za watu, maisha ya watu. Mtaji. Mtaji. Ndio maana Mheshimiwa Rais ana kauli mbiu ya kazi na utu. Kazi ndio inakupa utu, inakupa kuishi. Unakuta mama lishe, wewe unaona ni kama sinia tu hivi. Mtaji ule ni mtaji. Ni mtaji ule, ni maisha yale. Anaendesha familia, anasomesha, analipa kodi. Analipa kodi. Unakuta kijana anafanya bodaboda. Nilishaisema na hii, kama anakosa linahitaji faini, usimnyang'anye kitendea kazi chake. Mwachie kitendea kazi. Mwachie kitendea kazi. Wewe dai faini uliosema. Wewe dai faini. Mwachie kitendea kazi ili apate fedha ya kulipa faini. Huu utaratibu wa kushikia shikilia na vitendea kazi ni utaratibu unaobariki umaskini. Kwa hiyo hili lazima tukubaliane. Kuheshimu mitaji ya Watanzania. Mheshimiwa Rais anahangaika kupata fedha awape watu mitaji wafanye kazi. Alafu anatokea mtu huko kwingine anavuruga vuruga mitaji ya watu. Hili halitakubalika. Na mkuu wa mkoa simamia, mtendaji, mkurugenzi wa jiji, wakitokea watu wa aina hiyo watoe haraka. Wasioheshimu kazi za watu, wasioheshimu utu wa watu, wasioheshimu mitaji ya watu. Sasa mkurugenzi pia hapa nilikuambia wale waliokuwa wanafanyia kazi pale wapewe kipaumbele.
Kwa sababu zipo tabia likitengenezwa soko kama hili wanagawana tena watumishi wa umma, alafu wao ndo wanaanza kuwakodishia watu wanaotaka kufanya biashara. Mama Samia amejenga soko hili kwa ajili ya wafanyabiashara, sio kugawana kwanza alafu ndo watumishi sisi wenyewe ndo tuanze kuwakodisha tena alafu tupate cha juu. Vyombo vyote vya kuchunguza vyenye macho hayo fuatilieni, akitokea mmoja ambaye hakuwepo, hatujawahi kumuona kwenye biashara, aje ajitokeze alafu yeye aanze kutukodishia. Haya mambo haya lazima tukubaliane, tumekubaliana, lazima tukubaliane kutekeleza. Basi ndugu zangu, mimi nilipita kuwasalimia tu, niwatakie kila laheri. Asanteni sana. Asante sana. Ali mauleka kana zangu na lonje kangi. Mauleka. Ali mauleka. Ali mauleka mna lonje kangi. Ali mlimo Amerika, asante sana. Asante sana.